Mlinzi, lakini huyu mama anazo sifa nyingi sana za kukufanya uende ukachukue fomu kwa baraka zote, na utakapoichukua ile fomu waendelee kukuombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuleta heri tena. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 1 mwezi wa 4 tulifanya marekebisho kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la 20 na 22. Lakini tarehe 15, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekwenda kufanya marekebisho kutoka katiba ya jumuiya na kuwa kanuni ya jumuiya itakayokuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanawake hawa sasa watakuwa sio UWT peke yake, UWT ya CCM kama walivyo UVCCM. Kina mama oye! Kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, unahutubia baraza la UWT la CCM ambacho ni chama.
Tuondokane kwenye matukio haya yanaleta fedheha ndani ya mkoa wetu wa Iringa. Miaka mingi iliyopita mimi nazaliwa na kuwa, nilisikia mkoa wa Iringa ukisifiwa kwa ujasiri kwamba jambo wakiamua lazima walite jambo jema. Nilikuwa nikisikia Iringa ikisifiwa kwa kilimo cha mahindi Isimani. Nilikuwa nikikua nikisikia Iringa wana msimamo thabiti wakiamua jambo lao kufanyika. Sikuwa nasikia katika kuwa kinara wa matukio haya ya hovyo. Matukio haya ni sisi kwa pamoja ndio tunaweza kuyakomesha. Ni sisi kwa pamoja tunaweza tukasema basi. Unapokea rushwa shilingi 200 ya shilingi 100,000, lakini mtoto wako umemwathiri kisaikolojia maisha yake yote. Mtoto aliyefanyiwa vitendo vya hovyo vya kubakwa, moja hawezi akamwamini yeyote duniani. Lakini haitoshi tu kutokumwamini mtu, hata yeye mwenyewe hawezi kujiamini. Lakini mtu akishindwa kujiamini, akashindwa kumwamini mwingine, ukimpeleka darasani hana mafanikio. Anahitaji kufanyiwa saikolojia ya hali ya juu sana ili aweze kufanana fanana na binadamu mwingine. Akina mama we, kila mtu alipo hapa ni kiongozi, achukue na alibebe. Tuwe mabalozi wote, twende tukapambane nalo huko.
Mwaka huu tunaingia kwenye sensa ya watu na makazi, na ni miezi michache kama miwili ijayo kutokea leo tarehe 23 mwezi wa 8, nadhani itakuwa siku ya Jumanne kama sijakosea, tutafanya zoezi la sensa ya watu na makazi. Lakini mkoa wa Iringa tumepata bahati kubwa sana, wakufunzi kuanzia vikao vya mwanzo vya maandalizi ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu vimeanza kufanyika mkoa wa Iringa tangu vya mwanzoni, tangu mwaka jana. Wakufunzi wa awali, wakufunzi wa wakufunzi, hadi tunapokwenda mafunzo yanafanyika mkoa wa Iringa. Na hivi ninapozungumza na nyinyi leo tarehe 30 tunamaliza mafunzo ya wakufunzi wa mafunzo hayo Tanzania nzima. Walikuwa hapa takribani mwezi mmoja, siku 21 nyingi sana, wako hapa Iringa. Wanamaliza kabisa mafunzo yao leo tarehe 30, na kesho tarehe 1 tutayafunga hayo mafunzo kitaifa hapa mkoani kwetu. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana ambayo tumepewa na serikali. Lakini hiyo haikutosha, serikali imesema kwa kuwa ni ajenda ya kitaifa lazima ifungwe na viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo tutampokea Mheshimiwa Ahmed Hemed Suleiman, makamu wa pili wa rais hapa mkoani kwetu, na ndio atakuwa mgeni rasmi katika ufungaji wa mafunzo haya. Wanawake wenzangu wote tunakaribishwa, ni jambo la kitaifa, usisubiri kuambiwa mmoja karibu, magari yanazunguka huko. Ukisikia jambo la kitaifa ujue wewe linakuhusu kama mwanataifa. Twende mbele.
Ndugu mgeni rasmi, kama unavyojua nyakati, huu ni wakati ambao ni mzuri kwetu, au niseme ni mwaka wa pekee, kwa sababu ndani yake kuna Kwa kweli mkuu wa mkoa amekuwa akisemea vizuri. Basi tuone, tuchukue na tuchunge wakati kwamba itakapofika kila jambo tuenende nalo kwa hekima. Lakini niseme kama mwenyekiti, naomba kusema jumuiya katika baraza hili nimeiacha, nitaiacha au naendelea kuiona iko salama, iko mikono salama, haina maneno ya pale na pale, lakini iko vizuri. Ndugu zangu, labda nichombeze tu kwamba katika kipindi hiki kuchukua fomu ni halali, yaani ni haki ya kila mmoja, ni haki ya kila mmoja kabisa. Ukitaka kuchukua fomu ya UWT mkoa unachukua, na fomu zozote zile kutoka wilayani hadi mkoani. Lakini niase tusichafuane. Kuchafuana ndiko inakuwa dosari, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Haina haja kumsemea mwenzio vibaya, sisi ni familia moja.
Kwa niaba ya wajumbe wenzangu, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru sana mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko, lakini pia na kwa maneno uliotuasa. Neno kubwa la kwanza uliotuasa ni pamoja, umesema wewe pamoja na kwamba umemaliza muda, lakini hili ni baraza tu, hawa wote bado ni viongozi. Kwa hiyo neno la uchumi wa mwanamke, hiyo ni ajenda, nafikiri tutabidi pia tuitolee maazimio hapa, kwa vile umetuasa, kwa hiyo umeshatuagiza tuzungumze swala la uchumi, na nafikiri ndio kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uzoefu wangu wa masuala ya ukatili wa kijinsia, wanawake wengi wanaokumbwa na ukatili tatizo ni uchumi. Kwa sababu hamna muda wa kuongea kwa kirefu, na kwa vile napenda pia nitumie nafasi hii ya kupongeza mwenyekiti mkuu wetu wa mkoa. Jamani, huyu mama tuendelee kumpongeza na mkoa wetu. Ameongea swala la ukatili wa kijinsia, na lile mlioliona malumbano ya hoja yale ni huyu mkuu wetu wa mkoa aliyaongoza kwa nia ya asisi na yalitizama dunia nzima. Mwenyekiti, ninakiri kupokea simu usiku ule, nimepokea simu kutoka Ujerumani, nimepokea simu kutoka Uingereza, nimepokea simu kutoka Dubai, nimepokea simu kutoka Marekani kwa Watanzania waliangalia yale malumbano mwanzo mpaka mwisho, na mji mzima huu. Kitu kizuri kinachofurahisha, wengi wanaoniambia ni wanaume waliangalia. Kwa hiyo huo ubunifu wanawake wameangalia, lakini hoja ya ziada wanaume. Kwa hiyo ni kwamba hiki kitu kiligusa kila kitu mtu. Mama, tunakushukuru. Na kwa vile mkuu mwenyekiti wetu ambaye ndio mwenye ilani umetuasa kwamba tumpe ushirikiano, sisi tutaendelea kumpa ushirikiano mpaka mwisho ili tatizo liishe. Na umetuambia siasa za kistaarabu. Nafikiri sisi wanawake wa mkoa wa Iringa tujifunze pia kutoka kwa Mama Queen. Aligombea urais kutoka kwenye chama alichokuwa, lakini alikuwa anafanya siasa za kistaarabu. Wako kweli. Amekuja mkoa wa Iringa, amepokelewa vizuri kwa sababu tumeona rais wetu amemteua, tulifurahi, lakini aliendesha siasa za kistaarabu. Ni fundisho kwa wanawake. Kwa hiyo mwenyekiti, nakubaliana na wewe kwa maneno unayosema, mfano tuone na tujifunze na sisi tuendelee hivyo hivyo. Umeshasema mengi ya Kuona kazi kubwa uliyofanya, kama wenzangu walivyosema, umetembelea kata zote, umetuonyesha kwamba inawezekana. Umekuwa wewe ni msomi. Jamani, hivi mnaelewa kuitwa daktari? Mnaelewa kuitwa daktari? Maana yake ni kwamba amesoma madawati yote amemaliza, alipo tena dawati, lakini amekubali kufanya kazi ya chama kwa kujitolea. Madogo hayo jamani, ameonyesha mfano mzuri kabisa kwa wasomi vijana. Kwa hiyo kutumikia chama, amekitumikia kwa uadilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru, umetulea vizuri kama jumuiya,